Kwa sababu nilikwambia kuna vitu vitatu, mashahidi watatu ambao hawajawahi kumdanganya mwanadamu. Shahidi wa kwanza ni Mungu. Unaweza kujificha mbele za Mungu? Huwezi. Popote. Ndio maana Adamu yalimshinda, anaenda kujificha kwenye miti aliyopanda Mungu mwenyewe. Sasa Mungu hata wakati anamuita alikuwa anatumia ufahamu wake kama mwanadamu ili asije akashuka hapo hapo paka maradi akazimia. Kwa hiyo akaanzia mbali, Adamu. Lakini Adamu anashangaa, mbona sauti inakuja huku huku kwenye kichaka? Adamu uko wapi? Sasa kama kweli angekuwa hajaniona, mbona anasema uko wapi alafu anafuata? Sauti inakuja huku huku. Sasa mke wangu ametuona. Tujitokeze tu, tujisalimishe. Tuko hapa. Mungu huwezi kujificha kamwe. Kila unachokifanya unakifanya kwenye kiganja chake. Kila kitu anakifahamu. Hata kwamba wewe ni mchawi, ni mshirikina, wewe ni malaya, wewe ni nani, wewe ni mwizi, wewe anakufahamu sana. Saa nyingine amekuacha kwa sababu anajua semina zinaendelea, kuna siku utatengenezwa. Atakuja kichaa mmoja kuhubiria bila aibu, akulipue mambo yako, ukae sawa, upone. Ndio maana mpaka leo unaishi. Kuna watu wengine ilikuwa muondoke mwaka jana, hata tungeangalia kwenye kalenda ya Mungu umevusha tarehe. Lakini huenda Mungu angesema no, huyu mimi sifurahii kifo chake mwenye dhambi. Ndio maana niliona huyu aje akutane na semina ya Mgogo inakuja imtengeneze. Mungu kamwe huwezi kujificha mbele yake. Lakini yuko shahidi wa pili, Shetani. Shetani anakufahamu sana. Ndio maana saa nyingine wachungaji anasema nina kanisa lina watu 2000. Shetani anasema mawe, anahesabia na wakwangu. Kuna wakwangu wanakuja wanakwenda mle kusikiliza muziki, wanakwenda kusikiliza nini, ni wakwangu. Na nimewaambia kwa kuwa mnakalia viti watoe na sadaka, wafanye nini, lakini hao ni wakwangu. Ndio maana hata wakitoka kanisani one way bar, one way kwenye maloji, one way kwa wenye waganga wa kienyeji, one way, maana wale ni waibilisi. Hata shetani anawajua hawa ni wakwangu. Sasa wewe unasema na watu 2000 anakushangaa. Sasa mchungaji, rudia hesabu. Mbona unahesabu na wakwangu? Anajua. Ndio maana kuna watu sisi tunasema huyu ni malaya. Shetani anasema mnamsingizia tu. Mjanja mjanja tu, lakini sio malaya. Sasa huyu anajitunza. Shetani anasema oh, huyu hata neno la kukataa hana. Ukisema nako anamalizia penda. Yaani yeye ni kama matatu, hakatai, wenye viatu wasio na viatu waingie tu. Lakini sisi tunakuona mstaarabu, amana. Si ndio maana mpaka ukaolewa moyoni ukawa unasema mume wangu angenijua mimi ni mwana kijiji, mimi ni somba somba cha wote. Sante Bishop. Yaani usingekubali. Kama Mungu anawajua walio wake, hata shetani anawajua walio wake. Lakini shahidi wa tatu ambaye na yeye hajawahi kukosea ni wewe mwenyewe.
Kuna kaukweli hapo. Kuna kaukweli hapo.
Hivi umewahi kukosea kuhusu wewe? Unajifahamu? Ndio maana ukitoka kula makande githeri huwezi kushika stiki kwamba nimekula pilau. Tumbo lako litasema ushindwe kabisa. Pilau wakati nimetunza magitheri yako humu ndani. Huwezi kwenda kuegamia gari la mtu alafu unaongea na simu ili watu wafikirie la kwako. Dhamiri yako, moyo wako utakwambia ondoka kwenye gari la watu. Kwenye naro wakisema wameibiwa kitu, shauri yako, ondoka. Lakini unajidai. Si unajua wako watu kule mjini Nairobi, unakuta ameshika simu kubwa, ameegamia gari la mtu. Yuko ya. Unafikiri gari lake. Huwezi kuidanganya nafsi yako. Wewe ni shahidi mwaminifu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi anasema, Siku ya mwisho kuna watu kabla hajatumbukia, kabla hajaingia hukumuni, Biblia inasema watasema ubarikiwe Mungu, wewe ni hakimu wa haki. Kwa nini watamwambia Mungu ni hakimu wa haki? Kwa sababu maisha yao waliyajua.
This is Legrand from Simple Generations.